Shalom, shalom. Kwa jina naitwa Godfrey Sanzu, ni mtumishi wa Mungu, nimeokoka na ninampenda Bwana Yesu. Let me repeat again that part. Ngoja nirudie tena hiyo sehemu. Nimeokoka na ninampenda Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu yeye alianza kwa kunipenda mimi kwanza, ingali nikiwa mwenye dhambi, wala hata hakujizuilia mwili wake, hakujizuilia heshima yake, bali aliacha enzi na utukufu mbinguni, akaja duniani kwa ajili yangu mimi mmoja, ambaye ndo mimi nilianza kwa kumwasi, ndo mimi nilianza kwa kumtenda yeye dhambi, ndo mimi niliyepotea na kwenda mbali na maagizo yake. Lakini kwa kuwa Mungu ni mwema na ni mwaminifu, jambo hili alilikusudia tokea mwanzo, tokea siku za zamani, ya kwamba awaokoe wale wampendao kwa neno la ushuhuda, yaani ushuhuda wake yeye mwanakondoo. Amen. Niko mahali hapa siku ya leo, tutakwenda kujifunza kitu kimoja kuhusiana na maagano. Ikumbukwe ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa maagano, ni Mungu mtunza maagano, ni Mungu mtunza maagano, ni Mungu wa maagano. Agano ni nini? Covenant is an agreement between a spirit and a human being. An agreement between a spirit and a human being, that is what we call a covenant. Agano ni makubaliano, agreement kati ya Mungu au roho na mwanadamu. Sasa mahali popote pale ambapo roho na mwanadamu vikaingia katika makubaliano fulani, that is what we call a covenant. Sasa Mungu, kwa kuwa naye Mungu ni roho, Bwana Yesu anatueleza kwa kuwa Mungu ni roho na wote wamwabuduo yeye wapasa kumwabudu katika roho na kweli. Basi ikumbuke, kwa sababu it is a protocol in the spirit, yani ni itifaki katika ulimwengu wa roho ya kwamba Mungu ili ajidhihirishe katika kizazi au ili awe radhi kutembea katika kizazi, huwa anapenda kujifungamanisha na maagano, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Akishaweka maagano, basi huwa harudi nyuma. Tutakwenda kujifunza neno la Mungu siku ya leo katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 21. Neno la Bwana linasema, nitakwenda kusoma kama jinsi ilivyoandikwa. Linasema, tena katika habari zangu, hili ndio agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wana wako, kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Nitarudia tena. Neno la Bwana katika kitabu cha Isaya 59 mstari wa 21 linasema, tena katika habari zangu, hili ndio agano langu nao, asema Bwana, roho yangu iliyo juu yako na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako hayataondoka kinywani mwako, wala kinywani mwa wana wako, wala kinywani mwa wajukuu wako, asema Bwana, tangu leo na hata milele. Okay. Tunakuja kujifunza kitu kimoja. Kwa hiyo Mungu, ili Bwana awe na access au awe na imrahisishie yeye kutembea na kizazi kimoja hata kizazi kingine kwa uvumilivu, kwa upendo, Bwana atakapompata mtu mmoja ambaye amepata neema mbele zake na yule mtu akakubali kumpa uzao wake kama vile alivyofanya Baba Ibrahimu, alikubali kuutoa uzao wake Baba Ibrahimu kwa Bwana, basi Mungu naye mwenyewe akaingia agano pamoja na yeye, akaagana kwamba sitawaacha uzao wako, sitawapungukia, nitakupa pamoja nao milele na milele. Basi sasa ijulikane ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa maagano, ni Mungu mtunza maagano. Naye anasema katika habari zangu, hili ndio agano langu pamoja na wao, asema Bwana, roho yangu iliyokuwa ndani yao na maneno yangu yaliyokuwa kinywani mwao hayataondoka kwao, watoto wao na wajukuu wao, kuanzia hivi leo na hata milele. Maana yake ni nini? Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ya kwamba anajifungamanisha na maagano ili kusudi kwamba aturehemu, akisema ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi kuanzia leo na hata milele. Akisema kwamba nitakuwa pamoja nanyi kuanzia leo na hata milele, anajifunga katika maagano ili kusudi kwamba asilialifu neno lake mwenyewe, kwa kuwa ni mwaminifu. Naye Bwana Mungu wetu tunaanza kuona kusema kwamba alifanya maagano na baba zetu katika imani. Nina ujasiri wa kuwaita baba zangu katika imani kwa sababu ndio mapenzi ya Bwana wajulikane hivyo kwetu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana linatuambia, Mungu anamwambia Baba Ibrahimu ya kwamba nawe utakuwa baba wa mataifa, sio atakuwa baba wa taifa moja la Israeli, baba wa mataifa. Maana yake ni nini? Somehow, somewhere, Even a Tanzanian boy like I, Godfrey, one day will claim that Abraham is my father in faith. Why? Because that man encountered God. That man met God. That man pleased God. And God entered into an agreement with that man that kama ukitembea na katika uaminifu wa njia zangu, basi nami nitakuwa pamoja na uzao wako hata milele, nawe utakuwa baba wa mataifa, watakuita baba Ibrahimu. Wale wote wanitumainio mimi watakuita baba Ibrahimu. Wale wote watakaonijua mimi watakuita baba Ibrahimu. Manake ni nini? Ninakufanya wewe Ibrahimu kuwa kama mwanya wa watu wengi kunifikia mimi, watu wengi kunijua mimi, ya kwamba itajulikana kwamba huyu ndio Mungu wa Ibrahimu, huyu ndio Mungu wa Isaka, huyu ndio Mungu wa Yakobo, huyu ndio Mungu wa Israeli, huyu ndio Mungu wa Daudi. Watoto wako watanitukuza mimi kupitia wewe, maana hili ndio agano ninaloagana mimi na wewe hivi leo. Roho wangu aliyekuwa ndani yako Abraham, na maneno yangu niliyoyatia kinywani mwako Ibrahimu, hayataondoka kwako wala kwa watoto wako na hata wajukuu wako, kuanzia hivi leo na hata milele. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepata neema mbele zangu, nami nimeridhia kukufadhili wewe pamoja na uzao wako, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mwaminifu, nami nimekusudia rehema kwenye maisha yenu. Sasa basi, Bwana Mungu wetu alianza kufanya maagano na baba zetu katika imani. Kwanza alianza kufanya agano na Adamu. Ndio maana alipokuja duniani alijiita mwana wa Adamu. Haujanielewa? Bwana Mungu wetu alianza kufanya maagano na Adamu. Ndio maana alipokuja duniani alijiita mwana wa Adamu, kwa sababu maagano huwakutanisha wana na mababa katika ulimwengu wa roho ili wamwabudu Mungu wao. Ndio maana alianza kufanya maagano na Adamu. Ndio maana alipokuja duniani alikuwa na ujasiri wa kujiita mwana wa Adamu. Lakini pia alifanya maagano na Ibrahimu. Ndio maana alikuwepo akitembea na kundi zima la Israeli, na alikuwepo akimjulisha Ibrahimu kwamba nitakuwa pamoja nawe kwa kupitia mtoto wake wa ahadi ambaye ni Isaka. Maisha yote ya Isaka, hata ile kutaka kutolewa sadaka, ile ni namna ambayo Mungu alikuwa tu akijifunua kwa Ibrahimu kwamba hivi ndivyo ambavyo mimi nitajitoa sadaka kwa ajili ya wengi. Agano la pili. Agano la tatu Mungu wetu anafanya na Daudi, na ndio maana alipokuja duniani alikuwa haoni haya kujiita mwana wa Daudi. Kwa nini? Kwa sababu alifanya maagano na mababa ili akutane na sisi wana. Na hata hivi leo kama na sisi tukifanya yale maagano, tukajua conditions za yale maagano ya kwamba hivi Mungu aliwaambia wafanye nini hawa watu ili na yeye atembee na uzao wao, basi na sisi tutatembea na Bwana. Na hili ndio neno la Bwana Mungu wetu, ya kwamba ili tutembee na Bwana, basi tukumbuke njia za baba zetu wale katika imani waliompendeza Mungu, kama hivi leo tunaowaona watumishi wa Mungu hao ambao wametufundisha na sisi tumepokea neema kutoka kwao, tumepokea ujumbe na habari njema kutoka kwao, wametueleza habari za Mungu wetu, wametufundisha mapenzi ya Mungu, wametueleza yale yote yatupasayo ili tumjue Bwana Mungu wetu, tutembee katika njia zake, tutembee katika maagano yake. Hawakutuficha, walitueleza ukweli, kwa kuwa na wao pia walipokea. Basi hili ndio neno la Bwana kwangu mimi na wewe. Kwa kuwa baba zetu walikuwa waaminifu mbele zake, basi Mungu anasema ikiwa ameridhia kumwachilia Roho wake Mtakatifu juu yako wewe na juu yangu mimi, basi neno lake lililokuwa vinywani mwetu halitaondoka kwetu wala kwa watoto wetu wala kwa wajukuu wetu, kuanzia hivi leo na hata milele. Kwa kuwa mwenye haki huanguka mara saba, lakini Bwana atamwinua. Many are the afflictions of a righteous man, but God shall deliver him from them all. Now, I pray for you. Vile unavyokuwa ukisikiliza neno hili, uwe na matumaini ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye ni mtunza maagano. Wewe kitendo cha kumtafuta Mungu sio tu kwa sababu umejisikia kumtafuta Mungu, lakini kumbuka yale ambayo Bwana aliagana na baba zetu katika imani, katika Biblia, yale ambayo Bwana aliagana na manabii, yale ambayo Bwana aliagana na mitume tangu zamani kama hivi leo. Kumbuka yale mambo.
Na wewe yafanye kama vile ambavyo Bwana alikuwepo amewaelekeza watu wale, kwa sababu kila agano linakuwepo lina conditions nyuma yake. Basi kumbuka zile conditions ambazo Bwana alizifanya au aliingia na wale watu, na wewe utatembea na Bwana. You shall see angels, you shall enter in the spirit, you shall speak in tongues, you shall interpret tongues. Utatafsiri ndimi, utanena kwa lugha, utaona malaika, utamuona Bwana. Kwa nini katika kizazi chetu mtembeo wa Bwana au mambo makuu maajabu ya Mungu yanaonekana kama vile ni habari za zamani, habari za kusisimua? Je, Mungu wetu si halisi? La hasha! Kama Bwana ni halisi, basi ameyakusudia mambo haya hata kwetu pia. Libarikiwe jina lake yeye aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye amenipa wokovu mimi Godfrey, yeye ambaye amekupa wokovu wewe blaza, wewe dada, wewe baba na wewe mama, yeye ambaye anakuita kwa sauti yake ya upendo na unyenyekevu. Maana anasema jifunzeni kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na ni mnyenyekevu, nami nitawasamehe. Nipeni mimi mizigo yenu. Anasema kwamba mzigo wake ni mwepesi na nira yake ni laini. Tumtwike yeye fadhaha zetu, kwa kuwa yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Chochote ambacho umeona kwamba uwezi, mpe yeye, mshirikishe yeye, mwambie yeye. Anapenda sana kujishirikisha na mambo yetu, ndio maana anaitwa Mwokozi. Alikuja ili atuokoe. Amen. Shalom.